Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimekujia na title ambayo nitakwenda kuzungumzia uzuri wa dhambi. Leo nakwenda kuzungumzia kwa habari ya uzuri wa dhambi. Nitataka nijue dhambi ni nini. Dhambi ni kitendo cha kwenda kinyume na Mungu. Dhambi ni kitendo cha kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Na dhambi ni kitendo cha kufurahisha mwili na mahitaji yake pasina kuangalia athari ama madhara itakayokuwa mbeleni. Dhambi ni kitendo cha kufurahisha mwili na mahitaji yake yote, na kwa namna yote ambayo unahisi kwamba wewe kama wewe utajisikia vizuri pasina kuangalia Mungu atajisikiaje. Na kwenye dunia yetu watu ambao wanatenda dhambi ndio ambao wanajiita kwamba ni wajanja. Vijana ambao wanatenda dhambi ndio vijana wajanja. Mabinti ambao wanatenda dhambi ndio mabinti wajanja. Lakini pia serikali zinazotenda dhambi ndizo serikali zilizo na akili nyingi. Hivyo dhambi ni nzuri. Dhambi ni nzuri. Kasome Galatia sura ya 5 mahali fulani. Kasome Galatia 5:19,
Haijalishi ni ugumu gani ninauona navyoendelea kuomba, najua tu jambo moja,
anasema mkisemezana. Some Galatia
haijalishi
5:19,
za uwepo wako
anasema kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nimewaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Dhambi ni nzuri. Uzuri wa dhambi. Sasa basi, hapa kuna matendo kadhaa ambayo yametajwa, ambao kwa kweli ukija ukiangalia barabara, watu wanaojiita kwamba ni wajanja ama wameweza mambo yote, kama ana na hizi tabia karibia zote, basi anazo 4 ama 5. Walianza kusema uasharati. Tunajua leo uasharati ndio watu ambao wanajiona kwamba dunia wameishika mikononi mwao. Kwa hiyo dhambi ni nzuri. Dhambi ni nzuri. Na watu wazinzi ndio ambao pia wameshika dunia. Wanaona kwamba dunia kwa namna hiyo hapakaliki. Watu wenye kiburi, watu wenye ugomvi, watu wenye hasira, watu wenye kujaa wivu. Hao ndio watu ambao ni wema sana duniani. Na utakuja kweli ukitizama maisha yao, wanatembea kiujanja, wanaishi kiujanja, unafikiri ndio hawa watu. Dhambi ni nzuri. Unajua dhambi ina asili moja. Dhambi ina asili ya kukufanya ung'are. Dhambi ina asili ya kukupa heshima ya haraka kwa watu. Ndio uzuri wa dhambi. Na ni kweli vijana wengi ambao unawaona, watu wengi ambao umewaona, ambao wana heshima nyingi, ambao wanaonekana kwamba wao ndio watenda mema, Ni wale ambao wanazo tabia chafu chafu.
Naliona Baba huko
Na dhambi itakufanya unawili. Dhambi itakufanya ujulikane. Dhambi itakufanya uwe na sifa njema sana.
hata kama
Na hii inakuwa ni sababu ya asilimia nyingi ya wanadamu kuikimbilia hiyo.
nasikia vichwa,
Ila kumbuka nimekuambia dhambi japo ni nzuri, ila ni kitendo cha kwenda kinyume na Mungu.
kama sioni dalili za uwepo wako Baba,
Msome
hata kama maneno hayatamkiki mdomoni,
Yohane sura yake ya 15.
hata kama njaa inaniuma,
Yohane 15 mstari wa 19 anasema ya kwamba
hata kama nasikia maumivu ya kichwa, makizunguzungu Baba,
kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu utawachukia. Na ninaposema ya kwamba watu wengi walio famous, watu wengi wenye vyeo, watu wengi wenye sifa, ni wachache sana ambao ni watenda wema.
gusa moyo
Walio wengi ni watenda dhambi.
andiko yako
Na hii inawafanya wang'are sana, inawafanya wawe na heshima nyingi,
ndipo uso wako utaelekea
imefanya vijana wawe wanajulikana sana, na katika namna hiyo wamekuwa ni watu wenye kujiona kwamba ndio duniani wamefika kwao. Ni kweli na ni hakika kwamba mwenye dhambi kupendwa na ulimwengu sio muujiza. Hapa ni kwao. Kwa hiyo ukiona tu umependwa na ulimwengu, na ninaposema ulimwengu ni watu wenye dhambi, ni walimwengu wenye kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Watu wao wakikupenda, wakikushabikia, mpendwa, jiangalie sana. Jiangalie sana, mimi nakwambia, jiangalie sana.
pamoja na ugumu
Sasa nasikitika kukuambia kwamba dhambi kama dhambi ni nzuri unapoitenda tu,
sijawahi kusikia, hata sio
ila matokeo ya dhambi ni mabaya sana.
silegei
Narudia kusema dhambi ni nzuri unapoitenda. Mfano, uzinzi ni mzuri unapotenda, ila ukipata ukimwi ndipo hapo utakapojua huzuni ya dhambi iko wapi.
hapa leo, liko hapa leo,
Kiburi ni nzuri, najiona mimi ni mimi, ila ukikosa kupata kitu cha maana kwa sababu ya kiburi chako, basi dharau ni nzuri. Unawapita watu wako mahali wamekaa, unawapita bila hata salamu, unawadharau, unaona si hadhi yako. Ila utakapokwenda kukutana na hatari mbeleni, utajua kumbe kuna umuhimu wa kutokuwadharau watu wengine. Wivu ni mzuri, unamwonea wivu, lakini matokeo ya dhambi sio mazuri.
uko kwa ajili ya maombi,
Matokeo ya dhambi ni haya.
hauoni dalili za uwepo,
Matokeo ya dhambi yana aibu.
hayapangiki,
Matokeo ya dhambi yana aibu.
hayaleti uzuri unavyoyataka.
Matokeo ya dhambi yana taabu ya milele.
Unasikilizwa, kuna mashtaka anakwambia
Matokeo ya dhambi yana kufa. Kufa maisha ya hovyo.
dhambi pale.
Kufa kwa namna ya hovyo. Hayo ndiyo malipo ama matokeo ya dhambi.
Maombi ndio mpatanishi.
Sasa basi,
Wewe endelea tu kutosha, zisiwe dakika 10 au ugumu unaosikia.
ina faida gani ukafurahie dhambi? Ukafurahie dhambi ndiyo ukitenda, inakunufaisha kwa namna moja ama nyingine, imekufanya uonekane ni bora, imekufanya wanadamu wakupende, lakini matokeo yake yanakuingiza hatarini.
Sema Mungu nisamehe, utaona kumbe
Mpendwa,
yupo mahali hapo,
dhambi sio kitu cha kushikamana nacho. Dhambi ni moja kati ya kitendo ambacho binadamu kama binadamu ambao uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ilibidi upinge, ukatae, usishikamane nacho.
tamaa na hali unazozisikia,
Mungu akusaidie sana mpendwa.
yupo
Dhambi sio nzuri, maana kitu chochote
peke yako mahali hapo,
kilicho na mwisho wa majuto Sio kizuri. Unajua matokeo ya dhambi inakupelekea kwenda kuurithi uzima wa mauti. Uwe mlevi, maana wajanja wa leo ni walevi. Wajanja wa leo ni vijana wanaotuvalia debedesha na wanaoshevu denge. Hao ndio wajanja, na ni ndio wanaonekana kwamba eti wananawili, wana sijui namna zao zote, wanaonekana kweli wanavutia ulimwengu. Si ajabu wao kuvutia ulimwengu, maana hapa ni kwao. Ila nataka nikwambie, dhambi ina mwisho wa majuto. Dhambi ina mwisho wa aibu. Dhambi ina mwisho wa fedhea. Matendo yote haya 15 yaliyotajwa na Galatia hapa, ukiyaendekeza katika maisha yako, tarajia mwisho wenye kuwa na majuto.
Huenda
Kapitia maandiko haya haraka haraka.
kichwa kinauma,
Ezekieli, kamsoma Ezekieli 33.
kama yanaishia tu hewani maombi
Nasoma Ezekieli 33 mahali fulani 11.
mahali hapo. Nasema usiache kuita Baba, yupo anaona, yupo anaona.
Biblia inasema kwamba Ezekieli 33:11 anasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali yaigairi mtu mwovu, bali yagairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya. Gairini, gairini, mkaziache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Nikamalizia na kitabu kile cha Mhubiri.
Kumbuka Elia alimuona naomba tangu
Mhubiri sura yake ya 11, Mhubiri 11 mstari wa 8 hadi 10. Nasoma kwa jina la Yesu.
yuko omba, lakini alionekana baada ya jasho la damu kutoka.
Naam, inasema Mhubiri 11 mstari wa 8. Anasema, naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa ni nyingi, mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako uchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue ya kwamba kwa ajili yayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Sasa maandiko haya mawili nimejifunza mambo fulani muhimu sana. Huyu Ezekieli alituambia kwamba Mungu akufurahi kufa kwake mtu mbaya. Na ninapozungumzia kwa habari ya mtu mbaya, ni mtu ambaye anataka sana kuzitii tamaa za mwili na kuyakizi yale ambayo mwili unaohitaji. Unajua mwili asilimia nyingi unakuwa na nia ya kukufanya wewe utende dhambi. Unakuwa unakutamanisha. Dhambi haiwi dhambi kama hujaitenda. Kwa hiyo mwili unakusukuma utende kitu. Sasa Mungu anasema akufurahi kufa kwake mtu muovu, akufurahi kufa kwake mtu mwenye dhambi. Unajua kufa ni kufa, ila tunachoona unakufaje, baada ya kufa unakwenda wapi? Mungu akusaidie sana. Sasa basi, baada ya tabu na mateso, baada ya kufurahia ujana wako, kuna kifo. Anasema hapa kwenye Mhubiri kwamba kijana, furahia sana ujana wako. Furahia uasherati, furahia uzinzi, furahia ulevi. Maana ndiyo mambo yanayoshika vijana leo. Kijana kama hajawa mlevi, huyo si kijana huyo. Kwa kuwa kijana kwenye dunia ya sasa ni lazima uwe mlevi, ni lazima uwe mzinzi, ni lazima uwe ni msanii fulani, yani huko ndiko kuwa kijana. Lakini mimi nataka nikwambie tu, furahia sana. Nakwambia mimi dhambi ni nzuri, lakini ina mwisho wa majuto. Dhambi ni nzuri, ina mwisho mbaya. Kwa hiyo mpendwa, ina faida gani ukafurahia sana dhambi, ukatenda sana haja ya moyo wako, haja ya mwili wako ukatimiza, lakini mwisho wake ukaenda kurisi uzima wa mauti? Bado ni uzima, ila kuna mauti, kuna hukumu. Mungu anakutaka utubu. Acha njia mbaya. Ezekiel amesema gairini, gairini. Kama mtaki kufa, gairini. Kuna mateso, kuna hukumu baada ya maisha haya. Kuna maisha baada ya haya, lakini kuna mateso baada ya haya. Kristo akusaidie sana uweze kuwa na uwezo wa kuziacha njia zako mbaya, maana mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya dhambi, Mungu alitaka umfanane yeye. Mungu alitaka uweze kuwa kama yeye. Kristo asimame pamoja nawe. Amen.